Nimekuletea video ikiwa inaonyesha namna gani vijana wa Kongo wakiwa wanapora watu, na hii ni kwa sababu ya kile ambacho kilitokea siku za nyuma. Kama unakumbuka vizuri, kuna vijana, baadhi ya vijana wa Kongo wakiwa wameonekana wamehukumiwa kifo, wengine wakinyongwa, wengine wakipigwa risasi. Sasa hii ni kero moja kati ya kero ambazo watu huwa wanakutana nazo wakiwa nchini Kongo, na tuseme hii sio wakiwa nchini Kongo, kwenye mipaka ya Kongo. Ukiwa unatokea Tanzania kuingia kwenye mpaka wa Kongo, unaitafuta sasa ile mjini na nini, hawa watu ambao wanaendesha magari makubwa wanakutana na hii dhahma ambayo unaitazama hapo. Hao ni baadhi ya vijana ambao sisi Tanzania tunaweza kusema ni kama Panya Road. Kazi yao ni kuwaibia watu, kulazimisha kupewa pesa, na usipopewa pesa kinachofuata ni gari yako kuvunjwa ama mzigo wako kuvamiwa. Kwa hiyo imewachukua madereva wanatokea Tanzania kuwa na kiasi cha pesa cha kuwahonga hawa vijana, kwamba ukifika mitaa hii inabidi utoe pesa ndipo uachiwe. Sasa kuna wengine sometimes wanaelewa, kuna wengine hawaelewi, watarusha mawe na pesa watatoa, vioo vitavunjwa na vitu kama hivi. Hii inahatarisha hali ya kibiashara nchini Kongo, kwa sababu tunajua sisi tuna bandari. Kwa hiyo sasa kutokea bandarini Dar es Salaam mpaka uitafute Kongo, kuna bidhaa nyingi ambazo zinatoka Tanzania kwenda Kongo. Kuna watu wame vitu vyao vimeshushwa kwenye meli ya Tanzania. You can understand dhahama gani ambayo hawa watu walikuwa wanapitia. Hii video inaonyesha vizuri kabisa kile ambacho kinaonekana. Unaona kabisa magari makubwa, madereva wakiwa wanapata shida, wakiwa wanaelezea hawa Kongo kwamba tayari nishatoa pesa nyuma, tayari nishatoa pesa nyuma, na kama hujatoa pesa basi wanarusha mawe na kuvunja vioo vya gari, na kwao wao hawaioni kama ni tatizo wala ni shida. Sasa kwa ile video ama zile adhabu ambazo zimetokea, watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba si haki yao, hawakutaka kufanyiwa vile, wamekosewa kufanyiwa vile, mambo kadha na kadha. Kitu ambacho ninaweza nikakwambia, ukiachana na hizi dhahama ambazo nimekuonyesha madereva wanakutana nazo wakiwa nchini Kongo, kulazimishwa kutoa pesa kwa ajili ya kuwalipa vijana njiani, ni kama tuseme utekanaji, wanateka nyara gari, kwa sababu kama wana uwezo wa kusimamisha gari wanaweza wakachukua vitu vilivyopakiwa kwenye gari, wanaweza wakakuumiza, wakavunja vioo. Wengine wanatumia visu na vitu kibao na risasi na bunduki na vitu kama hivyo. So huko nchini Kongo pia kukaa na hiyo tabia ya kuwadhulumu watu. Mtu anaweza kaingia dukani akachukua kitu akaondoka nacho. Wamama wajawazito wanabakwa, wasichana wanabakwa. Hali ya kiusalama nchini Kongo ilikuwa iko mbaya zaidi, na ikapelekea mpaka watu wengine kufanya biashara Kongo ikawa ni mtihani. Hii ikawa inafukuza wawekezaji, kwa sababu kila mtu anahitaji usalama wa maisha yake. Sasa ndio maana waziri mpya wa ulinzi akaamua kwamba hili tulikomeshe liwe kama funzo, inabidi tutoe adhabu kali kwa wale ambao wametenda vitendo ili wengine wajifunze kupitia hapa. Ndio maana mnaona zile video, vijana wakachukuliwa, wakakusanywa, wengine wakauliwa na vitu kama hivyo, wengine wakarudishwa jela. Unaadhibiwa kulingana na makosa yako, kwa sababu wengi wao walifanya mauaji na wamekutwa kwenye hali ya kufanya mauaji. Kwa hiyo maana yake viongozi wanajua nini wanafanya, na hii imetengeneza hali nzuri ya kiusalama, kwa sababu imewafundisha vijana kwamba unaweza kufanya kazi, usimkabe mtu, usimuue mtu, usimuibie mtu, fanya kazi. Kwa sababu hali ya kiusalama ilikuwa ni mbaya sana kwa mama, kwa mnajua tukija Tanzania ukizungumzia Panya Road unaweza ka understand nini ambacho mimi nakizungumzia. So hii imekuwa ni kama komesha. Ukiwauliza madereva wengi wamelifurahia hili jambo, wamekwambia sasa hivi tuna amani tukitembea, sasa hivi tuna amani tukiingia Kongo. Vijana wote wanajua nini kitatokea pale ambapo watazingua. So ni shout out kwa serikali ya Kongo kwa kile ambacho wamekifanya, lakini kwa watu ambao hawakuwa wameelewa zile video zilikuwa zinamaanisha kitu gani na sababu mpaka za hawa watoto kuuliwa ni nini, unaweza ukaelewa hichi ambacho mimi nakwambia.